I love their music. Of course, number one in the list ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Yes, for various reasons. Of course, number two on the list naweka ni mchumbaye ama mchumbawe or the bibie. That is Zuchu.
Ni mchumbaji.
Sijui, mimi nimesikia from the rumors.
Ah, okay.
So Zuchu has to come second on the list. Mbosso is number three in the list.
Mbosso.
Yes, Mbosso.
Okay.
Number four, there's a guy called Lava Lava. He's Tanzanian.
Yeye Tanzanian.
Naam, we have Lava Lava. That is number four. Number
E bana, mambo vipi kokote uliko East Africa, kwa maana ya Kenya, Uganda, Burundi, Malawi, Mozambique, Tanzania na kokote ambako wewe unapatikana, basi nikusalimie tu habari za mchana. Mimi naitwa Muna Shwai, lakini hii ni Bango TV. Ukitaka kusearch una search Bango Info TZ. Hivyo ndivyo ambavyo tunapatikana, si ndio? Eh? Karibu sana kutufollow, kusubscribe, kulike, kushare na mambo kama hayo. Subscribe kule kwenye YouTube channel yetu ya Bango TV, lakini tufollow kupitia Facebook page yetu ya Bango TV, lakini pia share link, mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Bado nipo katika taifa la Kenya na leo of course nipo sehemu ya kelele nyingi sana. Kuna namna ambavyo msanii anakuja kuperform hapo, lakini nitakuja kujuza ya mambo baadaye baadaye. Kelele ni nyingi, watoto ni wengi, namna fulani hivi mazuri mazuri mambo yanaendelea hapa taifa la Kenya, si ndio? Nipo Kanairo bado, still niko Nairobi na kuzungumza na watu tofauti tofauti, lakini bado leo nimempata tena Tamara. Tamara bwana ni rafiki yangu, mara nyingi huwa tunakutana, tunazungumza, tunabonga. Bwana Tamara, uko shwari?
Kwa muda wa kunisalimia kaa
Mnasalimianaga vipi nyie? Hii nini?
hivyo hivyo. Tattoo, of course.
Tutaongelea siku nyingine historia ya tattoo. Au unataka kunipa leo kidogo hondo?
Ah, sitaki leo.
Siku nyingine, mambo mengine.
Ah, tuko freshi.
Naona kusalamu yenu kuna namna mnaanza sasa.
Pambana na hali.
Huwaga mnamaanisha nini ndo mambo?
Sasa uko poa?
Sasa inatakiwa ujibu poa au kama hauko poa inatakiwa ueleze unavyoeleza, lakini sasa ni salamu nzuri kabisa. Tamara, mimi nimetoka zangu kule nikasema lazima nikutafute leo nijue. Kuna msanii yuko hapa kati. Lakini nataka unajua kuna watu wachache wanafahamu namna ambavyo muziki una run katika taifa letu la Kenya. 254 kuna wanamuziki wengi, mimi nawajua wawili tu. Mimi namjua Nyashinski, namjua na Khaligraph Jones. Na wengine nawajua bana kina Prezzo na wengine wengine wengi. Nataka kufahamu kwanza, mimi nataka nijue top 10 yako wewe hapo. Wasanii wako 10 unaowafagilia kwenye taifa la Kenya, wasanii wako 10 bora Kenya, wewe Tamara.
Ooh, ooh, ooh. Number one, Nyashinski. All day, every day, Nyash.
Nyashi. Why?
Kwa sababu ni msanii hodari. Yani he's a superstar. You know, more than a superstar. So Nyash for life. You know, Nyashinski. Number two is Sauti Sol. Na sasa tuna rank from best, yani ni wote hivyo combined, yeah?
Yeah.
Number two is Sauti Sol, the whole crew from Bien to Chimano to Polycarp to who else am I forgetting? Yes, Bien, Chimano, Polycarp, and Savara.
Three.
Oh, how can I forget Savara? The anxiety, Savara. So I want to make a category moja, si ndio?
Ndio.
Aside from that, we have the OG of himself, of course, Khaligraph Jones.
OG himself.
Siwezi msahau kwa hiyo list. Number three. Number four, there's a chick called Cookie.
Cookie.
Cookie. Many boss. Nasinanga minimi. Eh? That is Cookie. That is number four.
Number 4.
Number five on the list, of course, we cannot go anywhere without saying Nikita Kering. We have Nikita Kering, that is number five. There's a chick called Bridget Blue.
Bridget Blue.
Bridget Blue. She has an extraordinary voice. Any old demon is a hit all the notes. That is number six. Number seven, how can I go anywhere without mentioning Hat the Band? Hat the Band is a must. Is a must in that list. Number seven of my superstar list, of course.
Eight, eight.
So number eight, here we go.
Yeah.
Bila kusema Wakadinali for peace.
Wakadinali. Wakadinali hivi ni group au ni mtu mmoja?
It's a group.
It's a group.
Yes.
Kwa hiyo pale wote.
Yes.
Okay.
Wakadinali. Also Buruklyn Boyz, that is number nine. I put them in there because I love Buruklyn Boyz.
Brooklyn.
Yeah. I also love the music. Number 10, who do I give it to? Oh my God, I'm so biased. Wako wengi sana. But number 10, I'd give it to... Who should number 10 go to? Let me see, let me see, let me see.
There's a group called Fanaka Nation.
Fanaka Nation.
Yes, Fanaka Nation. I don't know if it's Kenyan or you said Kenyan music only, sindio?
Yeah, Kenyan.
Fanaka Nation, and they are awesome. Na naweza mention hata 100 lakini top 10 hao ndo wamekuja into mind immediately.
Hao ndo wamekuja kwenye mind yako immediately.
Yes.
Hiyo ni top 10 au wasanii wake bora 10 au wasanii wake 10 bora kutoka katika taifa la Kenya, na amewa mention. Umewa mention kwa ranks au umewataja tu?
No, just hivyo. I wanna rank sao wote wako number one.
Umewataja taja. Wako wote na wako namba 1, si ndio?
Yes.
Hivyo ndivyo ambavyo Tamara amemaliza. Lakini Tanzania pale muziki unaofuatilia pia.
Ai, vibaya tena sana.
Na namba moja yako nani pale?
Of course, I have to go with Zuchu.
Zuchu. Namba moja Zuchu.
Yes. Namba moja Zuchu. I love her music.
Okay, number 2.
100%. We can't go anywhere without mentioning Rayvanny.
Vivan Boy himself, eh?
Yes.
Number 2.
Rayvanny boy. Number three.
No, mimi nakuomba samahani. Jamani, narudia tena. Hawa ni wasanii wake bora Tamara kutoka katika taifa la Tanzania, wakati wanawataja waliotoka ni wa taifa la Kenya.
No.
Mimi naomba sasa unitajie kwa rank, kwamba wewe na rank yako eh.
Kwa rank. According to how I love the music, I'm the artist. According to how I love the music, of course, number one in the list ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Yes, for various reasons. Of course, number two on the list naeka ni mchumbaye ama mchumbawe or the bibie. That is Zuchu.
Ni mchumbaji.
Sijui, mimi nimesikia from the rumors.
Ah, okay.
So Zuchu has to come second on the list. Mbosso is number three in the list.
Mbosso.
Yes, Mbosso.
Okay.
Number four, there's a guy called Lava Lava. He's Tanzanian.
Hey, Tanzanian.
Naam, we have Lava Lava. That is number four. Number five, there's the lady who started the beef between Kenya and Tanzania.
Yule Rayvanny uliyemtaja mara ya kwanza hujamtaja sasa bado.
Ah, Rayvanny is jamaica kwa list. Rayvanny is supposed to be number one.
Hujamweka kwenye
Wacha Diamond Platnumz number two, Rayvanny number one.
number 1. Number 1 Rayvanny.
Exactly. Yes.
Bwana nichanganya utwende eh?
Aya, basi nimefika number seven sasa, si ndio?
Number 6.
Number six.
Eh.
Sasa nimeweka Rayvanny hapo number one.
Okay.
Now, so number seven namrusha what's her name? The lady who started the beef between Kenya and Tanzania.
Umesema dem na Khaligraph.
Yeah.
Ah, anaitwa Rosa Ree.
Exactly. Rosa Ree is badass. Yani, man representing the females out here. So Rosa Ree, hiyo tumefika number 7.
Number 7. Sijamsikia mkongwe hapo Alikiba, sijamsikia.
We sungoje, tulia.
Ah, okay. Basi basi basi.
Si mimi ndo napeana rank, yeah.
Basi basi. Shughuli iko hapa eh?
Number 8 sasa, si ndio?
Number 7.
Okay, number 7 tumrusha Alikiba sasa, you know? Number 8, hao wengine siwajui majina, but
Harmonize.
ile list yangu, Harmonize is a good musician, but he's not on my top 10 list.
Okay.
Yeah, although I love his music.
Okay.
There's Juma Jux.
Juma Jux.
Exactly, Juma Jux, I love his music. Alafu namba 10 sasa, si ndio? Huyu mwingine sijui jina lake lakini mbona ndo amjua. I see him in ciphers.
Nani?
Idris. Not Idris.
No, Idris. Not Idris. Kwenye cypher kama ipi naweza nikakutajia ni hip hop au?
No. Yes. Hip hop cipher.
Kuna kwenye hip hop Tanzania cypher kadhaa zimefanyika, lakini okay, kuna wana hip hop ambao mimi pia nawaaminia. Kuna mtu anaitwa Wakazi, kuna mtu anaitwa Nikki Mbishi, kuna mtu anaitwa P Mawenge, P the MC.